Mwendeshaji ambaye atatusaidia kwenye kuendesha klabu yetu kwa uweledi zaidi.
Big man, how are you?
Yeah.
I'm fine.
So Haji. Yes.
Kwa hiyo jamani, mbele yenu mnaye Bwana Senzo Masingiza, yeye ndiye anakuwa afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba. Yeye ni raia wa Afrika Kusini, ana uzoefu mkubwa sana wa mambo ya michezo, amefanya kazi kwenye klabu mbalimbali, Orlando Pirates, Platinum Stars, lakini pia amefanya kwenye shirikisho la soka la Afrika Kusini, lakini pia alikuwa mmojawapo wa waandalizi watendaji wakubwa wakati wa kombe la dunia kule South Africa. Kwa hiyo sisi tunaamini Simba imepata mtendaji mkuu halisi na huyu atatupeleka mbele zaidi katika utendaji. Kwa hiyo baada ya kuongea haya, nitamkaribisha azungumze nanyi, aeleze mikakati yake na nguvu zake na utendaji wake. Ataeleza pia na historia yake na atajaribu kusema nini anatarajia kukifanya katika muda ambao atakuwa klabu ya Simba. So Mr. Senzo, before you, the members of the press, I've just introduced to you that you're a new CEO of Simba Sports Club. And I've just told them, through them, the public, we're live on Azam Sport 2. So the whole country, outside country, Tanzania, they're watching. That when we advertised for the post of CEO, we had 8 applicants. And out of the 8, 6 were Tanzanians and 2 were non-Tanzanian, a South African, who's you, and the American. And after that rigorous exercise, you emerged the best candidate of all. So congratulations very much for the job you just won.
Thank you very much
But I've told them that the expectation of the club after transformation, the board thought they need someone who can take this club in a more professional way. And you know, Simba members and fans' expectations are very high. And we hope that by this appointment, you do justice to the club to ensure that the experience, the skills you have gained in managing the football affair, the soccer affairs in South Africa and various institutions, football club, federation, will be an asset for Simba in the years to come. So without much ado, I welcome you to speak before the members of the press. I know you are a quick learner in Swahili. You'll be able to put some few words in Swahili. But I know after 3 months, you'll be able to speak a good Swahili to most Tanzanians.